Ni mchakato mkali sana wa kupambana kisiasa kati ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga na William Ruto ambaye ni naibu rais. Do you agree?
Hiyo stage has been created partly by the media na secondly by wale wafuasi wa deputy president, because mimi naona ya kwamba Raila Odinga kuingia hapo na akashikana na Uhuru, watu wa deputy president waliona ni kama amekuja hapo kuspoil, kuharibu mambo ya deputy president, kwa sababu yeye mkuu mmoja tayari ilikuwa ndani ya serikali anaingia kama rais, lakini anaona huyu jamaa anakuja ni kama anamtoa nyama mdomoni, ni kitu ambayo inawakera sana. But mimi nasema in fact hii mabadiliko wakiangalia vizuri inaweza kuwafaa wao zaidi kuliko mtu mwingine, because kama mheshimiwa makamu wa rais anaweza fuliza apate wabunge wengi bungeni, yeye ndiye anaweza hata chukua hiyo nafasi ya prime minister. Anaweza ingia pale kwa sababu you claim when you have the numbers. Unaingia hapo unasema, "I have the majority of the MPs in parliament, kwa hivyo I have the right to be the prime minister," and that is the I think that will be the law.
Tunaona wale ambao ni wandani wa naibu rais William Ruto wanakaa ni kana kwamba tayari wanaipinga ripoti ya BBI, lakini wale wa Raila na Rais Uhuru Kenyatta wanaonekana ni kama wanaiunga mkono. Utasemaje kuhusu hilo?
BBI tunajua iko, lakini hatujui nini iko humo ndani. Lakini kuna wale wananong'onezea ni kama wanajua. Kitu ya pili, unajua we say people running scared, kwa sababu wanaona ni kama, in fact wanafikiria ni kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaekea sana upande wa Prime Minister Raila Odinga, lakini unajua Raila Odinga yeye mwenyewe is a brand, na wanajua akiwa pale itakuwa vita kabisa, sio itakuwa rahisi vile wanatufikiria. Itakuwa walk in the park, mtu atatembea tu na kuingia State House. Itakuwa vita, na unajua sasa tutakuwa tumeondoa, itakuwa tumeondoa equation ya Central ya Mount Kenya. Sasa Mount Kenya wataamua sasa watakuwa wasema upande gani, kwa sababu tunajua pengine hii uchaguzi inakuja watakuwa na mtu anapigania kiti ya urais, kama watasimama na Mheshimiwa Raila Odinga ama watasimama na William Ruto. Hiyo ndio itakuwa nafikiria determinant factor, kwa sababu hizo ndio kura nafikiria kila mtu anapigania. Yeah.
Juzi tumemwona Rais Uhuru Kenyatta akikutana na viongozi kutoka Mlima Kenya kule Sagana State Lodge.
Yes.
Na miongoni mwa masuala ambayo yanadaiwa kuzungumziwa pale ni pamoja na BBI report. Je, rais ana wasiwasi kwamba Central haita support?
Akirally hao watu na wakuje washikane pamoja, waanze kutembea na yeye, nafikiria itakuwa rahisi yeye kusema hii ndio direction sisi tumechukua kama Mount Kenya. Na unajua Mount Kenya wakati mwingine wakichukua direction wanachukua hiyo na wanaenda karibu wote.
Lakini Mount Kenya ndio inaonekana kugawanyika sana upande wa viongozi. Wengi wanaunga mkono naibu rais, wengine wengi wanaunga mkono rais.
Hawa jamani wajanja bana, usiwane wanazungumza nje. Wanaweza piga gumza hapa nje, lakini wanarudi ndani wanaongea kinyumbani.
Tofauti. Kwa hivyo tusifocus on maneno yao.
Ikifika somewhere, these people, they value their interest.
Naam.
Wakifika tu mahali wanaona their interest is going to be compromised, wataungana. Wataungana, utaona. Kwa sababu saa hii sasa wanatarajia, wanaangalia tutakuwa kwa baridi ama tutakuwa mahali karibu na serikali.
Ndio maana gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu wanaonekana kubadilisha lugha.
Si ndio naona hiyo. Sasa baada ya kukutana na President Uhuru, unaona jamaa sasa ameanza kuongea, hata sisi tunaunga BBI, hata sisi tunaunga handshake. Kwa hivyo wanajua ya kwamba hii kitu itawa benefit them more than anybody else. Kwa hivyo lazima wabadilishe namna ya kufanya kazi. Hata mimi nafikiria hata hiyo, hata deputy president anatakana achange his tact, because vile mambo yanaenda, wakishikilia hiyo hardline stand, what they will end up losing very badly.
William Ruto wamesema kwamba BBI ni mpango ambao unaitwa Beba Baba Ikulu. Ni mpango wa kumpeleka Raila Ikulu awe rais na kumzuia naibu rais William Ruto kuwa rais. Na ningependa tuzungumze wazi wazi kwa sababu leo ni gumzo pevu. Mheshimiwa Tim, unaona Ruto akiwa rais wa Kenya?
Yes.
Wakenya wataamua. Na lazima mimi sikatai. Unajua yeye saa hii kama tunaenda na mambo ya kusema nani ako karibu sana na uongozi, tutasema ni yeye, kwa sababu yeye ni naibu wa rais. Kitu yoyote ikifanyika kwa Rais Uhuru Kenyatta saa hii, William Ruto atarithi hiyo kiti, ataingia kama vile Moi aliingia wakati Kenyatta alikufa, akaingia akakuwa rais na ikaendelea hivyo. Kwa hivyo yeye ni kama tunasema mguu mmoja tayari iko ndani, ingine iko nje, lakini hiyo ndio the most dangerous thing kufanya, kwa sababu kuna wale sasa wanataka kumfuruta kutoka hapo, wamtoe wamtupe kando, na wako wengi sana. Na wako wengi sana, na kuna controversy, there's so much controversy around deputy president. Unajua kuna mambo mingi watu wana raise hili ile nini, mambo mengi mengi mengi, na watu wake hawana ile tunasema nini, wisdom ile ya kukaa chini waanze kuanalyze vitu zingine. Unajua vitu zingine, if you are being accused this, you don't go fighting back, you find a way of dealing with it. Unasema ukuwe na wale wanaitwa troubleshooters, wale wanadeal na mambo yenye inakuja katika kambi yako, lakini ukiwa tu na firefighters all the time, hao hawakusaidii chochote, ndugu yangu. Yeah.
Wow.
Hawa kina Michuki, kina Njenga, kina Wanjohi, kina nani, ilikuwa kama kumeshindikana kabisa, wana retreat. Wana retreat sasa, wanaanza kutafuta mwafaka vile wanaweza fikia.
Mheshimiwa, kwa haraka haraka kwa dakika moja tujibu maswali haya. BBI inaongeza mwananchi mzigo?
Afadhali tuongeze hiyo mzigo, lakini tuwe na Kenya ambaye iko imara na iko stable.
Number 2, ofisi zako watu wa Westlands wanataka kujua.
Ofisi yangu iko behind Nairobi School. Hapo Kiuna Nairobi School. Naona hii bypass mpya imejengwa, ukiteremka tu chini hapo kidogo.
Ile ya kwenda Kitisuru.
Yeah, hii ya kwenda Kitisuru hii. Hapo kwa bypass ukienda hapo penye kuna hiyo underpass hiyo. Ukienda hapo juu kidogo, ofisi yangu iko tu hapo nyuma. Fika tu hapo, uliza anybody, uliza ofisi ya CDF iko wapi.
Mwisho kabisa.
Na behind Nairobi School.
Very good. Mheshimiwa, ni kweli kwamba unataka kuwania ugavana? Kuna mwananchi ambaye amesema hivyo hapa.
Mimi nataka kuwania ugavana, lakini sio Western vile amesema.
Ah, ni mahali pengine.
Ni Nairobi.
Ah.
Ni Nairobi hii kwa sababu mimi ni mwanasiasa wa Nairobi.
Upambane na Sonko.
Mimi nimekulia Nairobi. Unajua ukiwa mwanasiasa usiogope lolote. Hata nani akuwe mbele yako lazima uende mpambane na yeye. Na ujui venye utamshika. Unaweza kumshika mahali pa ile ambayo umwangushe. Kwa sababu hata yeye Sonko akikuja hakujua anaweza toa Kidero.
Aha.
Na lakini alimtoa kwa sababu hata yeye anaweza ondolewa kwa sababu yeye ni gavana ameelektiwa na watu.
Tutakuja kuzungumzia masuala hayo wakati mwingine, lakini nasema asante sana kwa kuja katika Radio Taifa na kuzungumzia masuala hayo, hasa BBI.
Asante.
Umefungua wananchi wengi sana macho kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Asante sana.